Sehemu ya 71. Na nikukaribishe tena mpendo wangu katika simulizi yako pendwa kabisa inayokwenda kwa jina la Penzi la Kahaba sehemu ya 71. Mtunzi wa simulizi hii ni John Davis na kusimuliwa kwako nami Modo T ama Modo Tifa. Lakini pia simulizi hii imeandaliwa na kuletwa kwako na Simulizi Mix Entertainment. Lakini kabla hatujaendelea na hii sehemu yetu ya 71, tujikumbushie sehemu ya 70 tulipoishia. Sehemu ya 70 tumeona Jambazi Majura na kikundi chake wakiwa wamevamia nyumbani kwa kina Alex. Na walivamia ni kwa ajili ya kumtafuta Adela. Je, nini kitatokea? Watafanikiwa kumpata Adela? Na nini kitatokea baada ya nyumba ya kina Alex kuvamiwa? Kujua yote haya, endelea na mimi Modo T ama Modo Tifa katika hii sehemu ya 71 kujua nini kinaendelea. Penzi la Kahaba sehemu ya 71. Jambazi Majura na Spider wakaingia ndani huku wakimwacha Noah nje. Waliingia kwa kuvizia hadi ndani sebuleni. Tulieni hivyo hivyo kama mlivyo, alisema Majura huku akiwaonyesha bastola watu waliokuwepo pale sebuleni. Walikuwa ni mama yake Maria, Adela na Maria ambao walikuwa wakitetemeka kwa hofu. Spider, kaangalia vyumbani kama kuna mwanaume wa huyu kenge. Majura aliamuru vijana wake waingie kwenye vyumba. Kijana akatii amri na kuanza kuingia kila chumba cha nyumba hiyo. Kidogo kijana akarudi sebuleni huku akiwa amemshika mkono mwanamke mtu mzima. Majura alitizama vizuri sura ya yule mama, haikuwa ngeni machoni mwake. Alivuta kumbukumbu zake vizuri, akamtambua mwanamke huyo ndiyo mama yake Alex. Mwanamke huyo ndiye mke wa marehemu Mzee John aliyemuoa miaka mingi iliyopita kijijini Gumbi kabla hajaingia mjini. Kumbukumbu ikamjia jinsi alivyomuua mzee huyo kisa kumiliki baiskeli mpya aina ya Phoenix. Majura akakumbuka. Ilikuwa ni majira ya saa 2 asubuhi. Kama kawaida, Majura alikuwepo porini juu kabisa na jiwe akivuta bangi. Katika kuangaza huku na kule, ghafla akaona mtu anakuja na baiskeli kwa mbali. Akashuka chini ili aweze kumtambua. Mtu yule alipofika karibu, akamtambua kuwa ni Mzee John ambaye ni baba yake Alex. Mzee John hakuwa na hili wala lile. Alikuwa akipita pale porini akielekea Masinde. Ghafla akavamiwa. Kutokana na uzee hakuwa na nguvu za kupambana na Majura. Majura alimpiga sana mzee huyo bila huruma kama anapiga jiwe. Mzee John alilia, akamsihi Majura asimuue, kama ni pesa na baiskeli achukue. Majura hakusikia, akampiga mpaka akakata roho, akawa kimya, kisha akamvuta hadi ndani ya pori na kutokomea na pesa pamoja na baiskeli mpya ya mzee huyo. Kumbukumbu hiyo ilimjia kichwani mwake Majura, akafahamu fika kumwacha mama yake Alex na tayari amemuona inaweza kuleta matatizo. Kutokana na jinsi dunia ilivyo hamna siri, bila shaka mama huyo atafahamu ni yeye ndiyo mhusika wa kifo cha mume wake. Lazima ufe umfuate mumeo, alisema Majura, kisha akampiga mama Alex risasi kifuani. Akafuatia Maria, mwisho akamalizia mama Maria kwa kumpiga risasi kichwani. Wakati huo Adela haja ndogo ilishamtoka bila kujielewa, mwili wote ukimtetema kama mgonjwa mwenye homa kali. Majura alimfuata Adela alipoketi, akamnyanyua kisha kumweka begani. Tuondoke, Majura alimwambia kijana wake aliyekuwa naye humo ndani. Walitoka haraka haraka hadi nje walipomkuta mwenzao Noah aliyekuwa akiangalia usalama wa nje. Majura alimwambia Noah akamuite dereva wa bajaji, kisha akaondoka na kwenda kumuita dereva. Ndani ya dakika moja bajaji ikasimama mbele ya Majura. Ha? Huyu dada vipi? Dereva aliuliza baada ya kumwona Majura amembeba begani binti aliyekuwa akilia. Haikuhusu, fanya kazi yako, alisema Majura huku akikaa vizuri kwenye siti pamoja na vijana wake. Dereva hakutaka kuuliza tena, japo alikuwa na wasiwasi. Akaamua kuwasha bajaji na kuondoka pale. Alex apata msiba.
Baada ya kutofautiana na mama yake mzazi, aliamua kutoka nje. Akiwa anatoka getini, alikutana na Maria aliyekuwa ametoka kazini huku akiwa amembeba mtoto kifuani. Bila salamu, Alex alimuomba mtoto. Maria naye bila kuuliza chochote, alimpatia mtoto kisha kaingia ndani. Alex alimbeba vizuri mtoto Johnson, kisha akaanza kutembea naye kwenye duka moja lililokuwa nyumba ya nne toka anaishi. Lengo la kwenda hapo halikuwa kununua bidhaa yoyote, bali alitaka kaongee kidogo na vijana wenzake ili kupunguza hasira. Alipofika pale dukani, alielekea sehemu kuliko kuwa na vitu vingi vilivyotumiwa na vijana kila wanapokutana hapo. Akachagua kiti kimoja kisha akaketi na mtoto Johnson. Alipokuwa amekaa pale, akatizama huku na kule kuona kama atapata angalau kijana mmoja ili aweze kuongea naye. Alitizama pande zote lakini hakumuona kijana anayeweza kuongea naye kwa sababu vijana wengi walionekana kuwa busy na mchezo wa pool table. Alex hakuwa na jinsi, aliamua kukaa peke yake huku akicheza na mtoto Johnson. Alikaa pale kwa muda mrefu sana hadi inatimia saa 2 za usiku, alikuwa bado amekaa pale dukani. Roho yake ilikuwa ikimsukuma arudi nyumbani muda huo huo, lakini alipuuza kwa sababu hakupenda malumbano zaidi na mama yake. Hivyo akaamua aendelee kukaa pale ili pindi atakaporejea nyumbani akute mama yake ameshalala. Ilipotimia saa 2:30 usiku, Alex alinyanyuka kwenye kiti huku akiwa amembeba mtoto wake, na kwa mwendo wa taratibu akaanza kuondoka dukani. Moyoni mwake hakupenda kuondoka pale muda kama huo. Moyoni mwake hakupenda kuondoka pale muda kama huo, lakini hakuwa na namna, kwani mtoto alikuwa akilia kwa njaa, kwa maana hadi muda huo hakuwa amempatia chakula cha usiku. Alitembea taratibu hadi nyumbani. Alipofika alishangaa, kwani mlango mdogo wa geti ulikuwa umefungwa na kuachwa wazi. Haikuwa kawaida yao hapo nyumbani kuacha mlango wazi kabisa muda kama huo. Alitembea kuelekea mlango mkubwa wa kuingilia ndani huku akiwa na wasiwasi mwingi moyoni. Oh my God! Alex alipiga kelele kwa mshangao kwa kile alichokiona mbele yake mara tu alipoikanyaga sakafu ya sebuleni. Nguvu zilimuisha, akajikuta akimlaza sakafuni Johnson ambaye tayari alipitiwa na usingizi mzito. Hakuamini macho yake baada ya kushuhudia miili mitatu ikiwa imelala sakafuni huku ikiwa na damu nyingi iliyotapakaa eneo hilo. Miili hiyo haikuwa watu wengine bali mama yake Alex, Mama Maria pamoja na Maria. Oh no! Mama, umeniacha! Maria, hapana! Alex alikuwa akilia kwa sauti kubwa yenye uchungu huku akiitikisa miili hiyo kana kwamba itaamka. Mama, amka mama yangu, kwa nini lakini umeamua kuniacha? Niambie basi nani aliyefanya ukatili huu juu yenu? Mama, wapendwa wangu. Alex aliendelea kulia kwa sauti kubwa hadi mtoto akaamka kutoka kwenye usingizi, naye akaanza kulia. Alex alikuwa amechanganyikiwa, hakuweza kujikaza, alilia kama mtoto mdogo. Alizunguka sebule nzima huku akitupa vitu kwa hasira kali iliyochanganyika na uchungu wa kufiwa na ndugu zake. Majirani walisikia kelele za kilio cha Alex, japo ilikuwa ni usiku, lakini walijikusanya na kwenda hadi nyumbani kwa Alex. Kila aliyeshuhudia miili hiyo alitokwa na machozi. Wengi waliwafahamu akina Maria jinsi walivyokuwa wataratibu. Kila mtu alijiuliza asipate jibu sahihi kuhusu mhusika wa mauaji hayo. Polisi walifika mara baada ya kupigiwa simu na mwenyekiti wa mtaa. Walifanya ukaguzi wao kisha wakaruhusu maiti zipelekwe mochari kwa maandalizi ya mazishi, huku wauaji wakiendelea kutafutwa. Gari ikatafutwa bila kuchelewa, maiti zikapakiwa na kupelekwa mochari. Majirani walijitahidi sana kumtuliza Alex kwa muda mrefu, hatimaye akatulia. Baada ya kuwaza sana, ndipo alikumbuka kati ya zile maiti hakukuwa na mwili wa Adela. Akajiuliza, inakuwa vipi majambazi wavamie na kuua wengine huku akimwacha binti huyo hai? Hapana, haikumuingia kabisa akilini. Akawaza moyoni mwake, au binti huyo ndiyo mhusika wa mauaji hayo? Na kwa nini haonekani?
Au wamefanya mauaji na kuamua kutoroka pale. Hakutaka kujiaminisha mawazo hayo wala hakutaka kumhukumu binti huyo aliyotokea kumpenda sana. Wazo likamjia kichwani kuwa ampigie simu Mama Mkumbo. Lengo hasa ampatie taarifa ya msiba pamoja na kuuliza iwapo Adela amefika huko. Taratibu Alex akajipapasa mfukoni, akaingiza mkono wake na kisha kuitoa simu aliyoanza kuibonyeza namba kadhaa, kisha akaiweka sikioni. Ilikuwa ni saa 5 usiku. Mama Mkumbo alionekana akiwa amepiga magoti chumbani kwake akifanya maombi. Akiwa katikati ya maombi, alisikia simu yake ikiita. Haikuwezekana kwake kusitisha maombi na kwenda kupokea simu. Alipuuzia simu hiyo ambayo iliita kwa muda mrefu hadi ikakatika. Punde tu baada ya simu hiyo kukata, ilianza kuita tena. Kama alivyofanya mwanzoni, akaipuuzia na kuendelea na maombi yake. Baada ya kuhitimisha zoezi hilo, Mama Mkumbo alinyanyuka akatembea hadi kitandani kwake kwa ajili ya kwenda kulala. Akiwa amejifunika shuka tayari kwa kupumzika, alikumbuka simu yake. Akanyoosha mkono hadi juu ya drawer la kitanda na kuichukua simu yake. Alishangaa kukuta namba ya Alex ndiyo aliyokuwa imepiga muda mfupi uliopita. Akajiuliza kwa nini kijana huyo amempigia usiku wote huo tofauti na kawaida yake. Mama Mkumbo akahisi huenda Adela amepatwa na tatizo, hivyo hakutaka kuipuuzia. Muda huo huo akapiga namba ya Alex. Baada ya kupiga, aliweka sikioni na kuanza kusikiliza. Simu iliita kidogo kisha ikapokelewa. Halo, hujambo mwanangu? Ehe, tatizo gani? Huku hajafika kabisa, kwani ametoweka? Ha, unasema? Mungu wangu. Upo makini kijana au unatania? Ase, pole mwanangu, nakuja sasa hivi. Mama Mkumbo baada ya kumaliza kuzungumza na simu, wakati huo huo akampigia mchungaji akamweleza kile alichoambiwa na Alex. Mchungaji alisikitishwa sana na taarifa hiyo. Mchungaji alisikitishwa sana na taarifa hiyo ya kushtua kwa kila ambaye angepatiwa. Pamoja na kuwa ni usiku, haikuwazuia wao kwenda msibani. Hivyo mchungaji akamuomba Mama Mkumbo ajiandae ili ampitie hapo. Mama Mkumbo alibadili gauni la kulalia ambalo alikuwa amelivaa kisha kuvaa vazi lingine. Akajifunga na vitenge kisha akachukua mkoba wake na kuweka kila kitu alichohitaji kwenda nacho. Ndani ya dakika 10 gari ya mchungaji ikawa imesimama getini kwenye nyumba ya Mama Mkumbo. Mama Mkumbo alitoka ndani mbio mbio hadi getini. Mlinzi akafungua mlango mdogo, bosi wake akapita, kisha kujipakia ndani ya gari ya mchungaji ambayo aliwakuta vijana wa mchungaji wawili na mama mmoja. Wote walikuwa ni waumini ambao wanasali pamoja na kina Alex. Gari ikaanza kuondoka na kuelekea sehemu anapoishi Alex, huku Mama Mkumbo akimwelekeza njia ya dereva. Walipofika nyumbani kwa Alex, waliingia hadi ndani kulikokuwa na watu wengi majirani waliokuwa wakimfariji Alex. Mchungaji na waumini wake waliwapa salamu majirani, kisha wakaelekea alipoketi Alex akiwa na sura ya huzuni sana. Walianza kusalimiana mmoja baada ya mwingine huku akimpa mkono wa pole. Pole sana kijana, mipango ya Mungu, Mama Mkumbo alimwambia Alex huku akijifuta machozi machoni mwake, kisha akaelekea kukaa kwenye zulia waliopo wanawake wengine wengi. Mchungaji na vijana wengine wawili walikaa pembeni ya Alex wakimpa maneno ya kumfariji kwa msiba mzito alioupata. Walilala hapo mpaka asubuhi, ambapo taarifa zilisambaa kwa watu wengi kuzidi kumiminika pale msibani. Mchungaji na wazee wa kanisa wakafanya kikao kidogo, mwisho akakubaliana kanisa lisimamie shughuli zote za msiba, kuanzia chakula hadi usafirishaji wa marehemu kwenda kuzika kijijini kwao Alex, Igumbi, wilaya ya Masinde. Itaendelea. Je, ni nini kitaendelea? Na ni wamempeleka wapi Adela?
Maisha ya Alex pamoja na Adela yamekuwa na misukosuko mingi sana. Je, nini kitatokea baina ya wawili hawa? Kujua yote haya, usiache kuungana na mimi Modo T ama Modo Tiffa kujua nini kinaendelea. Bila kusahau simulizi hii imetungwa na mtunzi mahiri sana aendelee kwa jina la John Davis, na pia simulizi hii imeandaliwa na kuletwa kwako na Simulizi Mix Entertainment, ambao unaweza kuwasiliana nao kwa nambari ya simu 0712 50 51 63. Pia unaweza kuipata simulizi hii na nyingine nyingi zilizoandaliwa na Simulizi Mix Entertainment kwa kudownload application ya Simulizi Mix ndani ya Play Store bure kabisa, au kwa kutembelea na kusubscribe katika YouTube channel Simulizi Mix na Simulizi Mix 5 in 1. Lakini pia usisahau kutufollow katika Instagram page yetu @SimuliziMix, kwani Simulizi Mix Entertainment tunagusa hisia zako. Your sweet touch, your feelings.